Chini na ataenda hasara. So ni vita zake za kisiasa anapiga, za kibiashara anapigana na hawa watu wa mafuta. Ni mafuta yake ile yenye alikuwa amepanga aongeze na 40 bob ndio imempatia hasira. Sasa hawa watu wa petrol station sasa hivi wako na mafuta iko hapa chini. William Ruto, unajua mafuta yanatangazwa tarehe 14 kila mwezi. Alikuwa amepanga tarehe 14 aongeze mafuta by 40 bob. So hawa watu wa petrol wanasema basi hata hii yetu ni tununua cheap, sote tuweke tungoje hiyo 40 bob yake tupate wote profit. Wamemtega. Mafuta iko tu hapo chini. Ndio unaona wanaweka kidogo, alafu wanasema imeisha, imeisha, imeisha. So kila mtu ni biashara tu wa Kenya. Ruto anatuchezea mambo ya mafuta. So mimi ningependa kuwaomba, ameuza state corporations zote. Wakati ile siku Raila alikufa, na unasikia anaandika mchezo wa kuuliza who killed Amolo. Ile siku Raila Amolo walitangaza kifo Raila Amolo because walitangaza after amekufa, after like 2 weeks ago. Yes. Sisi kwanza si walio ni sisi ni technicians wa kuangalia mwili fresh. Angalia kama hii ya leo. Ile ya baba iko ya hiyo siku. Eh? Mungu anakufanya jana hapa amekuka bana. Eh? Si ndio? Sisi ile siku Raila alikuwa wanatangaza, tunadanganya. Raila amekufa, sasa wanatangaza. Alingoja aende a process controversial bills katika National Assembly. Alafu hiyo asubuhi azisign. Alafu atangaze kifo Raila, alafu nyinyi wote attention kwa kifo Raila, msahau hizo bills. One of those bills ilikuwa inapatia William Ruto mamlaka ya kuuza state owned corporations bila idhini ya parliament. And that is why sahi all sugar factories in Kenya that were state owned zimeuzwa. And that is why sahi KPA imeuzwa. That is why sahi Bomas of Kenya imeuzwa. Yes. Sikiza. Hii story anasema ati privatization, sijui leasing ni kizungu. Kwa sababu kama umechukua for example sugar industries, umelease for private company for 99 years. Who will be after 99 years William Ruto? Huyu mtu anaona si matako yake ama nini? Ati leasing. Niseme nisiseme? Sababu whatever terminology you are using, William Ruto, at privatization, PPP, sijui leasing, so long as umepatia private company, na hizo private company yeye na watoto wake na watu wake, proxies wake wako na shares kwa hizo private company. As we speak right now, juzi mmeona KRA Director General ametolewa, sijui amefanya makosa, alafu tena ameappointiwa kama ambassador. So kama umetoa huyu mtu is not fit to be a director general, anakuwaje fit to represent Kenya as an ambassador? Ile kitu Kasongo amefanya na ushuru ya Kenya, na hii mwaka June wakati ya finance bill, because finance bill inaonyesha pia kuokota ushuru, tunaenda kufanyia William Ruto maandamano kubwa hajaiona kwa hii Kenya, kwa sababu amechukua nyadhifa ya Kenya Revenue Authority. KRA is no longer collecting revenue. Ati kuna platform ya eCitizen ambayo watu wote wanalipa pesa hapo. Hiyo platform ni ya mtu binafsi. Watu tano, jaluo tano wamekaa hapo owning a company, wana collect pesa ya Kenya, alafu wanaona wana release kwa KRA. KRA is no longer collecting money. That is why wenye hiyo eCitizen juzi walipatwa waki withdraw 6.3 billion in cash from Equity Bank. Watu tano ndio wenye eCitizen yote. That's why ameforce pesa yote. Hata alikuwa anataka school fees ya watoto ilipwe kwa eCitizen, so that yeye ashike hiyo pesa kwanza. SHA, system ya SHA yote ni ya mtu binafsi. Kwanza hiyo system ya kompyuta amenunua 104 billion. Jamani, mimi nauliza, system yenyewe Auditor General ana access, Finance Minister ana access, Ni mtu amekaa Dubai huko, ati anaangalia pesa ngapi imeingia, wanachukua yao, alafu wanadeclare yao. So William Ruto, tunataka kuambia kabla utusomee finance bill, mpaka utuambie pesa yetu ya nchi inatembea aje and how secure ile pesa ushuru ambayo tunatoa iko. And that is why nawaambia majamaa wangu, huyu jamaa tukiruhusu arudi the second term tutakwisha kabisa. Mtaruhusu kweli? Ati anapanga kuiba kura.
Wacha aibe, tutamwibia pia.
Na kuambia William Ruto, wewe ndio utaenda Supreme Court. Hiyo Supreme Court tunajaribu kuunda, wewe ndio utaenda. Wewe ndio utakuwa unalia tumekuibia. Sababu anaona sisi ni wajinga, anakuja kuna judges wana recruit judges wa appeal, Court of Appeal. Anachukua judge wake aitwa Katwa Kigen, yule ambaye alienda kumrepresent wakati alikuwa ameshtakiwa kwa kuchoma watoto wa Kiambaa kwa kanisa. Huyo advocate wake anamchukua, anamappoint kwa Court of Appeal. Alafu nataka msikie, Katwa Kigen anapointiwa, hajakuwa hata judge, hata hajaenda magistrate, hajaenda hata high court, anapointiwa directly kwa Court of Appeal. Akifika kwa Court of Appeal hajasikia kesi hata moja, hata moja.
Hata ya kuku.
Washa shortlist kwa Supreme Court. Boss. Yaani anatoa raia pale, analeta Court of Appeal, alafu ana advertise nafasi ya Judge Ibrahim, alafu ana shortlist huyo mtu hapo. One time. One time. Tunakuambia wewe William Ruto, hata ukitaka kuchukua Faruk na Sudi wewe kwa Supreme Court, chukua, lakini wewe unaenda wapi? Nyumbani. Sugoi, Sugoi. Na vile William Ruto anaendelea kutufanya hivi, vile William Ruto anaendelea kutufanya hivi, nilifurahia sana na Methu. I want to celebrate Methu. Wapi makofi ya Methu? Tena wapi makofi ya Methu? Huyo ni mwanaume. Methu aliambia huyu jamaa, wewe tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Lakini leo tunataka kuambia vile unaendelea hivi, hatukuheshimu na hatukuogopi. Because we cannot, hatuwezi heshimu mwizi. Hao wewe unaheshimu aje mtu anakuibia? Tumejaa ngori. Ni mbaya. Ni mbaya. Aende asiende. Hatuwezi heshimu mwizi. Hatuwezi heshimu muuaji. Hatuwezi heshimu muongo. Hatuwezi. Tulimsamea Methu, alimsamea kwa sababu ilikuwa Jumatano. Lakini ukweli wa maneno, William Ruto hatukuheshimu na hatukuogopi. Tumejaa ngori, si ndio? Tunakungoja tu. Huyu jamaa anaona anaweza tumia kila mtu amtupe. Mimi naomba tafadhali, mimi naomba msisahau Gen Zs. Every time I speak, I speak on this matter. Msisahau kwamba William Ruto alikuwa anapiga watu risasi kwa sababu ya kumchora cartoon sharp. Si ndio? Ati ukichora cartoon sharp anakupiga risasi anakuua. Msisahau Rex Masai tafadhali. Si ndio? Msisahau wale watu ambao walikufa wakienda kupigania haki zetu. Na wale wa jamaa we've examined, wale jamaa wote, wale Gen Z wote walipigwa risasi. Wale Gen Z wote walipigwa risasi, walipigwa risasi kwa kifua. Inamaanisha.